Tunaifanya sio safari ambayo tunaiendea. Siku zote, siku zote, siku zote, hata katika wakati mgumu ajabu, nilibaki kuwa mwanachama mwaminifu na kukijenga chama kweli kweli. Lakini nilipoona sasa viongozi wanaitumia fursa ya imani walionayo ambayo wananchi wako nayo kwao kufanya biashara na kujinufaisha wao binafsi, nikasema kwamba mimi siwezi kushiriki siasa za kuwadanganya watu. Watu wa Kasamwa siku zote mnanipenda, nimesimama na nyie kwa linalowezekana, nimewaambia linawezekana, kwa ambalo haliwezekani nimesimama jukwani nikawaambia hilo haliwezekani, kwa ukweli kabisa wa nafsi yangu. Na ningependa maisha yangu yote yadumu hivyo, niwaambie na niwape ahadi za ukweli, na nisishirikiane na watu wao kujinufaisha kwa mgongo wa watu wanaowaunga mkono. Nikaamua hili kundi sasa mimi siliwezi. Hili kundi sasa, hiyo sio njia yangu. Ningependa mwisho wa maisha yangu ambayo Mungu atanibariki kuishi hapa duniani, mwisho niseme kwamba Mungu nakushukuru kwa nafasi ya kuwatumikia watu wako na sio nafasi ya kuwaragai watu wake. Kwa hiyo uragai hauko ndani yangu na wala sitataka niufanye, kwa sababu sio namna ambayo nimeitwa kufanya. Nimeitwa kuwatumikia kwa kweli na nitajitahidi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, sina nafasi yoyote ile kiserikali, lakini nitawatumikia kama mwanachama mwaminifu. Nitawaambia yale yaliyo sahihi. Tutatembea maeneo mbalimbali kuwatafutia viongozi wa serikali za mtaa kura waweze kushinda, kwa sababu huo ni wajibu wa kila mwanachama. Ndugu zangu wananchi wa Kasamwa, kuna wale wenzetu wale kule nilikotoka, kwa namna moja kwenye nafsi zao wanataka kidogo wasemwe vibaya ili kidogo wawe na furaha, si ndio jamani? Ukimkosea mtu akanyamaza akaondoka, roho inakuwa inabaki na kuuma, si ndio? Wanatamani kidogo tuwapalaze vibaya. Sitawapalaza vibaya. Kama nilivyosema kule Geita mjini, siwezi kuwasema watu ambao tayari wako mwisho wanajiishia. Ni sawasawa na mimi kusukuma mlevi. Sasa ya nini nitumie nguvu zangu kusukuma mlevi wakati ni hakika ataanguka? Kwa nini nifanye hivi? Lakini ndugu zangu watu wa Kasamwa, ninaombeni niwaambie kwamba tunaenda mbele. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao ni wa maana sana. Niliongea hili pale mjini, mwenyekiti wa mkoa akasema wanaochagua wagombea wabaya ni wananchi wenyewe. Sasa kule chini kwenye mitaa yenu, mkisikia uchaguzi, nendeni mkashiriki kikamilifu, mlete viongozi wazuri, mlete viongozi wanaowafaa, mlete viongozi watakaowatumikia kwa roho na kweli, ili hata kampeni iwe rahisi kufanya. Tukichagua viongozi wenye sifa wanaopendwa na wananchi, uchaguzi wa serikali za mtaa kwetu ni mchaguzi mrahisi, mrahisi, mrahisi sana. Uamuzi uko mikononi mwetu. Uamuzi uko mikononi mwetu. Fanyeni uamuzi sahihi wa viongozi huko chini wanaowaongoza. Yote waliowaambia, nguvu kubwa ni nguvu ya Mheshimiwa Rais.
Nguvu kubwa ni nguvu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naelewa kuna watu huku wanazunguka sema, ha, huyu mama sisi hatupendipendi hapa kanda ya Ziwa sijui nini. Mimi naombeni niwaambie, sio mwanachama wa siku nyingi, lakini naombeni niwaambie hayo maneno hayana nafasi. Na haya maneno ni ya uongo. Na ukitaka kujua kwamba hayo maneno ni ya uongo, angalia viongozi wanaotuchagulia kuja hapa Geita mjini. Tuna mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Shigela, mtoto wetu kabisa hapa. Yaani hata ukiwa na shida wewe mzee, unaweza ukaenda ofisini ukapiga naye kisukuma vizuri kabisa mambo yakaeleweka. Si ndio jamani? Hasa mnataka nini? Ametupa viongozi wazuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amewaambia, amekuja hapa mwaka jana kusikiliza kero za wananchi. Amesema atakuja tena, anawapa mrejesho ni aina gani ya kiongozi mnayetaka ambaye atakaa na nyie kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, zaidi ya mkuu wa mkoa mliye naye hapa. Lakini vile vile Kasamwa ni Kasamwa ya wakulima. Tunafurahia mvua kwamba tutavuna kweli kweli mpunga, si ndio jamani? Na Mheshimiwa Rais amekwisha sema kwamba mtu asipangiwe mazao yake anauza wapi. Wewe kama una mteja umepata yuko Uganda, yuko Kongo, peleka mazao yako ukapata hela zako. Anasema mkulima kalima mwenyewe, nguvu zake mwenyewe. Kwa nini serikali ije impangie bei? Kwa nini serikali ije izuie mazao yake asitoke nje ya nchi? Ukipata mteja wako wa Kenya, peleka mahindi, peleka mpunga, ni wewe tu na nguvu zako. Mnataka nini zaidi ya hicho? Ndugu zangu wananchi wa Kasamwa, miundombinu mmekwisha ambiwa inaboreshwa. Shule ambazo mmetajiwa za kipekee ambazo zimejengwa na hapa na nyie mnaziona, zote ni nguvu ya Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kwa bidii sana kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata maendeleo, lakini vile vile wananchi wanapata pesa mfukoni. Kipindi cha nyuma hapa tulikuwa na mgogoro mkubwa sana wa sukari. Sukari imepanda bei kweli kweli. Watu wenye viwanda wanaichezea serikali wanavyotaka. Mheshimiwa Rais akasema hatutatisha watu, lakini wakabuni njia bora ya kutatua huo mgogoro. Serikali ikasema sasa serikali kupitia NFRA itaagiza wenyewe sukari, na hiyo sukari itasambazwa katika maeneo mbalimbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.